Ngoja nimwite meneja basi akupe hela yako uondoke. Mimi Ah, meneja.
Meneja nini bwana, nipe hela yangu mimi niondoke.
Njoo mwanangu.
Nipe hela.
Mimi nakupa hela yako dadangu, usiwaze wala nini. Wewe unaenda wapi? Unaenda, tulia, unaenda. Unaenda wapi?
Wewe
Unaenda wapi?
Wewe nini bwana, niache.
nitakutia mikofi, wewe nitakutia mikofi.
Hebu niache.
Wewe.
Unaniumiza bwana.
Nakuumiza vipi? Subiri wewe. Hela yangu haiumizi.
Niache.
Hela yangu mimi haiumizi.
Hela yako gani?
Ah, ukumbuke kitu cha si ndio?
Hela gani?
Wewe sikiliza, hela ya mwanaume haitapeliwi hivyo wewe.
Kwa nini kama nichapa nizalilisha?
Sasa kudhalilisha dadangu, wewe unamjua au humjui?
Mimi simjui.
Wewe unamjui huyu?
Hebu niache bwana, mimi simjui.
Au usimpige.
Unajua mimi nitawapeleka polisi.
Wewe unijui mimi? Wewe unijui mimi?
Na wewe sitaki urekodi.
Wewe subiri wewe mwanamke. Wewe.
Hebu niache bwana.
Mimi wewe.
Nisikize. Tulia basi tuongee mwanangu. Wewe
Niache, unaniumiza.
Wewe yangu mimi haitapeliwi hivyo.
Bwana unaona unapodhalilishwa, hebu nitakupeleka polisi.
Sikia toa 700,000, toa simu.
Hela 700,000 gani ulionipa?
Toa 700,000, toa simu.
700,000 gani ulichukua
Wewe
anampe simu yake, yani kama
simu? Simu gani wewe ulikuwa unataka kuchukua simu? Ulikuwepo?
sasa wewe sio wewe. Wewe mwanamke sikiliza. Wewe umechukua hela yangu 700,000 nilikuchukua
Eh, bwana niache. Ulinipa nikuwekee, nilichukua muda gani mimi?
sasa mbona nilipokuja kwa wewe subiri.
Acha kunishika.
ngoja kwanza, macho kwanza, macho.
Nimwache vipi wewe mbona unamtetea tena?
Ah, sio kumtetea wewe, subiri tunaongea, sio tunaongea.
Yote unataka wewe hapo, si unaniletea watu vichaa, mimi
Hamna.
Sasa
nakujulia wapi?
Basi basi.
mimi kichaa. Wewe kichaa wewe.
Ah, usipige mwanangu.
Wewe kichaa.
Usipige babu.
Eh?
Usipige mwanangu.
Oya. Mimi kichaa.
Niache, toka hapa.
Oya. Oya mwanangu. Oya, oya.
Usimpige bwana. Tulia, tunaongea.
Nipe hela yangu basi, nipe hela.
Hela gani?
Nipe hela yangu, nipe laki saba nipe.
Hela yako nilichukua muda gani? Wewe unaona na mimi wapi? Uliona na mimi wapi?
Hapa tunaongea basi.
Toka bwana.
Tunaongea vipi? Anipe vitu vyangu bwana. Tunaongea nini?
Sasa vitu vyako utapewa.
Vyako vimekufuata mwenyewe.
Eh?
Kwangu vimefuata nini vitu vyako?
Ah, kwa hiyo chochote ndio.
Ulinipa nikuwekee au?
Yaani yangu nikuja kuniambia mambo ya kijinga.
Ah, mwanangu, mwanangu, acha mambo hayo bwana.
Unachukua iPhone.
Nakupeleka polisi.
Wewe peleka tu.
Ah, nisikize basi.
Wewe nisikize nini mwanangu mimi?
Tunaongea mwanangu, tunaelewana mwanangu.
Au
Mimi nimekuja kwa usimpige sasa. Ah,
hebu naona begi yake. Hebu begi hebu begi.
hebu sikia mwanangu.
Hebu mwanangu vipi sasa?
Sasa tunaongea sasa, usikimbie, unakimbilia wapi dada? Nisikilize wewe.
Yote mimi atakaye mambo ya kudhalilishana.
Sikia.
Ah,
Ulinipa mimi nikuwekee kitu chako au?
Uona simu yangu, una 700,000 yangu naitaka sasa hivi.
basi sasa tunaongea mwanangu, tunaongea hapa.
Sasa niongea ndio anipe sasa, kwani niongee nini?
Ah, hapa tunaongea ili tuelewane mwanangu, ni tuweke sawa, wewe hapa nitakupa.
Sasa nipe sasa. Eh, nipe.
Umesikia dada?
Sina hiyo hela.
Ah, na wewe usiongee kwa jeuri sasa mtu anataka.
Sijachukua kitu chake sasa nitakudhalilisha, unaniumiza niache.
Sasa unaongea kwa jeuri jamani wako.
Naanza na begi yake yenyewe kwanza.
Ah, nisikize bwana. Mwache bwana, unamuumiza mkono.
Sasa muumiza vipi mwanangu? Sasa nipe hela yangu bwana.
Sasa tutulie babu, mbona hivyo mwanangu?
Ondoka kwanza begi yake kwanza. Sasa mwanangu, mbona unamtetea sana sasa?
Mimi simtetei ila mimi nakusaidia, ndio maana nakwambiaje hili jambo liende, tuongee kistaarabu.
Wewe unasaidia au unatetea? Kisababu vipi huyo kwanza hata simu yenyewe na imani anaweza kaa nayo. Mimi nakwambia.
Dada nisikilize. Kwa hapa tunalimalizaje mwanangu, jamaa aondoke.
Sina vitu vyake bwana. Hebu niache.
Basi nisikilize. Oya. Wewe dada, jamani. Sasa mimi nitafanyaje mwanangu, ataonyesha vurugu wenyewe.
Nipe. Achia wewe utakutia mbali.
Nipige.
Dada, hebu achia, utaumia, atakuumiza wewe, achia tu mkoba.
Acha.
Aniumize, yani mimi kwa sababu ya
Achia mkoba.
Leta, acha begi.
Nisikilize kwanza.
Acha kibegi chenyewe kile.
ya
Oh, nitakatakata.
Oh, tulia basi dada yangu, tulia basi.
achia vitu.
Tulia dada, utaumizwa, atakuumiza ujue.
Wewe.
Bwana.
Sasa mambo ya kijinga ni.
Oh, mzee. Sasa unaweza kupata vitu vya kike huko sasa.
Unaona hii? Vitu vya kike mimi vya nini?
Ah.
Simu si. Unakata simu yangu hii ndio.
Wewe simu yako simu zinafanana. Kama wako mbona ninayo mimi?
Wewe si sasa ndio hivyo utapeliwa.
Tulia basi jamani. Ah. Sasa mwanangu sio umechukua kibegi chake manake sasa inakuwaje? Sasa kuta vitu vya kike humo.
30,000. Yaani kwenye begi kuna 30,000. Yo, hela bado hela haitoshi.
Kwa maana
Ulinipa, nakwambia nirudishie vitu vyangu.
Wewe sikia.
Nige vitu vyangu.
Vitu gani? Wewe sikia. Wewe bado kuna hela nyingi inatakiwa mwanangu.
dada.
Wewe sikia.
Ah.
Mimi hapa sikubali. Kuna hela mwanangu bado inatakiwa.
Kwa mwanangu hiyo simu ndio simu yako hiyo.
Simu yangu hii
Wewe simu yake wapi? Simu yako ulitoa wapi? Naomba simu yako.
simu
Sasa pale pocha yangu umechukua. Pocha yangu yani umechukua. Naomba vitu vyangu.
wewe bado na bado kuna 30,000 kwa 30,000 tu bado 670,000 yani pesa hivi.
Naomba vitu vyangu.
Unataka kijinga.
Dada, nisikize basi dada, hili jambo tulimalize au sio bwana? Hapo mambo je, mambo atakupo mengi. Hapo muda unaondoka.
Wewe bwana, hawa watu sio kuwatetea.
Ah, usimkotee mama bwana, usimkotee mama.
Yaani
Oa.
nakwambia nitakupeleka polisi. Yaani nitakupeleka polisi. Kama hujawahi kwenda polisi utaenda. Nipe
Oya mwanangu, usimkotee mama ujue. Ah, tupa jiwe bwana hiyo. Hiyo kesi ujue, hiyo kesi ujue mwanangu.
Sasa nipe hela sasa.
Sasa unapigaje mama mwanangu? Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia, simu unamshikaje jiwe sasa?
Wewe unamwona anatukana
Wewe una akili. Kwenda.
Dada, njoo kwanza huku, njoo kwanza. Njoo kwanza, njoo kwanza.
tukana wapi? Sio kwanza.
Sasa hapa tunaongea mwanangu. Kwa basi tunaongea. Shida ni.
Wewe unatukana, naambia mimi sina akili, si ndio maana yake?
Ndio una hauna akili, ungekuwa una akili ungekuwa kama mtoto wa kiume.
Eh?
Pole dada, pole. Ah, oya mwanangu.
Sasa viatu hivi viatu vinafanya nini?
Mbona unakota mama mwanangu?
Viatu vyako.
Huyu hata viatu hapana.
Sasa viatu vya nini ndugu yangu? Mbona tuko hivyo dada, njoo.
Hela nyingi.
Njoo huku dada yangu. Njoo huku dada. Nini sasa? Ah, mwanangu wewe machie mwanangu. Machie dada watu basi mwanangu, mbona kwa hivi?
Hebu niache utani.
Unamuumiza mwanangu.
Mimi nachimba madini wewe, mimi nahangaika.
Kama
Mimi hela siipatiki hivyo.
Basi basi oya.
Vipi huyu? Oh, atulia basi mwanangu. Hapa tunaongea mwanangu, ili tuelewane vitu vyako pate kwa haki.
Anapataje wakati mtu anaanza kunikataa ndani juu mimi anajua wewe ni juu ulichoifanya.
Sasa unamuumiza sasa huyu mtoto wa kike.
Sasa nikataa na kuweka mida yako leo kwenye kinywaji sasa kakua.
Nikwambie, hebu kwenda.
Sasa dadangu nayo kwa nini umewekea mida yako leo? Hizi tamaa zingine za kijinga utakuja kuumia.
Wewe ulikuwepo omna, ulikuwepo.
Sasa ni kwa mtu anathibitisha kabisa mwanangu ipo serious unamwona?
Anathibitisha nini? Si unaona gani kama vitu vyake?
Simu yangu ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu.
Watu wengine wamekuja na ugonjwa mjini. Vya kwako nini?
Wewe ndio unaona sasa? Unamuona? Unamuona unaona anachokiongea eh?
Basi bana.
Wewe mimi na mgonjwa.
Sasa huyu hasira tu bwana, hasira tu.
Hasira gani? Anipe hela yangu sasa. Hasira za kijinga.
Sasa lako tatakupa, sisi tunaongea hapa ili tumalize.
Ah, basi naitaka hela yangu. Poa, naitaka hela yangu.
Oh, dadangu nisikie.
Naitaka hela yangu sasa hivi.
Sawa, nisikize basi. Tunaongea hapa.
Sitaki mambo ya kijinga bwana.
Nisikize dada.
Naitaka hela yangu.
Sawa.
Sina hela ya kukupa.
Nisikize dadangu. Huyu kashachukua pochi, kashachukua na simu, au sio bwana? Sasa hapa kinachotokea ni kwamba, au sio bwana?
Na vitu vyangu utavilipa wewe.
Sasa mimi navilipaje sasa?
Kwa sababu si ndio uloniita hapa, si ndio uloniita hapa.
Sasa kama mimi kosa langu nini sasa?
Ah, yote angetokea. Wana wa kelele kama vitu vya kwake. Una ushahidi gani kama vitu vya kwake?
Mimi kosa langu liko wapi sasa?
Mimi sijui utajua yeye, nataka vitu vyangu.
Wewe kwani hii sina email? Hii simu ina email, email namba yote kila kitu ya kwangu. Hii ina email.
Hebu toa, hebu kague simu kwanza mwanangu.
Hii ni ya kwangu, nikague nini ameweka mbadilisha password? Huyu si unajua
Kagua.
huyu bwana nika nini nikafanya utaratibu mwingine. Nikimpa atoe password sasa tazidi kuharibu.
Sasa wewe sasa password yake itoaje kati hiyo ni iPhone?
Ah, sasa si ndio hivyo mimi sijui, unajua mambo ya mjini yalivyo.
Ujue kwamba watu wengine wanakuja mjini akili hazipo vizuri.
Hakuna, hii simu ni ya kwangu hii.
Ya kwako mimi password nimejuaje? Ya kwako password nimejuaje?
Nakuja, hebu rudia tena. Rudia kwa mara ya mwisho. Sema nakuja mjini nini? Nakuja mjini unasemaje?
Kwenda bwana.
Wewe mwanamke wewe. Hiyo 670,000 naitaka. Humu kuna 30,000 tu. Mimi nakwambia hiyo 670,000 utaitoa na naitaka sasa hivi. Ndio mambo ya kijinga. Ah, wewe mwambie.
Sasa mwanangu sio maana watu wanajaa kibao kuliko swala kumaanisha utata mwanangu.
Watu ni wa nini bwana? Mimi nataka watu, nataka hela. Mimi nataka hela.
Sasa ndo wanaisha utata, hawezi kutoka tunazungumza tunamaliza kaka.
Ah, hamna. Mimi hiyo siwezi kubali. Hiyo haizungumziki mpaka nipe hela yangu. Mimi nakwambia. Na maneno yake ya shobo ndio namtia mikofi sasa hivi. Nakwambia.
Unipige, unaanzaje kunipiga? Kwa lipi nilokufanyia mpaka unipige? Kwa kitu gani?
Kwa mimi siwezi kupiga, si ndio? Ah, hebu
Hebu nipige. Hoja kwenda kwa polisi. Hebu
polisi nini mimi?
Pia basi mwanangu tena.
Sasa sasa nisubiri nini? Wewe bwana sikia mwanangu.
Oh, unajua mimi nitawaacha, unajua mpigana mpaka mbinguni. Mimi sina kosa ujue.
Mimi naumiza, mimi naumiza. Ah,
Mimi sina kosa.
yote umeataka wewe, hapa umenitia nini?
Mimi nimetaka lini wakati mimi kazi yangu, mimi kazi yangu.
Umenitia nini? Nataka pochi yangu, nataka simu yangu.
Sasa wanifuata mimi sasa.
Wewe si ndio uloniita? Wewe si ndio uloniita?
Wewe mwanangu.
Oya.
Ah, nipe langu.
Hela gani?
Hii tumalize hii kesi, nipe langu.
Kwa sababu unafanyaje? Sasa wewe anadai mimi mwanangu, ngoja pikipiki, pikipiki.
Mimi siwezi kukusikiliza wewe. Wewe mwanangu, mimi si nitaumiza watu hapo mwisho wa siku nilete kesi za ajabu. Mimi nataka hela yangu. Wewe sisi mpi hapana chochote.
Umeumia? Umeumia dadangu?
Hebu kwanza na hii yenyewe nachukua hivi hapa.
Pole sana. Oya, Deju.
Oh, hata viatu kwanza.
Mwachie basi mwanangu tamu. Oya.
Kumia kama umia nini?
Hebu dadangu, hebu ngoja. Hebu mwache basi, mwachie viatu mwanangu. Ataendaje nyumbani kwake sasa hivi ndugu yangu bila viatu?
Basi anipe hela yangu sasa.
Ah. Dada gari, hebu njoo tukae, njoo tukae.
Hela gani unaitaka?
Njoo tukae.
670,000 aitoe hapo sasa hivi.
Ah.
Sasa mambo ya kijinga hivi.
Sasa mwanangu hivi si vinazungumzika mwanangu.
Mama maisha gani analeta? Ah, hamna cha hatuwezi kuzungumza.
Dadangu mbona
Basi poa, wewe unasemaje?
kwa mwanangu tumetoka tumekubaliana hivi sasa kuja kuleta ugomvi.
Ah, basi poa, wewe niambie unataka tufanyaje?
Sasa kwa barabarani hata mama ugomvi wa nini sasa?
Hela zetu umesikia, hela mwanangu natafuta kwa ugumu sana. Oya, mimi naingia kwenye nachoronga kwa migodini mwanangu, hela inapatikana kwa uzito.
Sawa ndio sete fujo. Ndio sete fujo.
Sio nichukulie kama hivyo.
Sasa wewe utafuja barabarani watu kibao tucholesha mecholesha kibao.
Ah, basi poa, basi poa. Haya, wewe unafanyaje sasa? Mimi nataka nini nipate?
Sasa nisikize mimi sasa. Hapa sasa tunamaliza.
Mimi nishaja jaziba hapa sasa hivi.
Ndio tunaelewana sasa hapa.
Ehe, niambie ehe.
Nisikize dadangu. Au sio bwana? Hapa tunafanyaje sasa? Kwa sababu jamaa hapa amesema kwamba anachukua simu yake, hiyo yake umwambie utamletea lini.
Naitaka.
Wewe sema tu siku kama utamletea, kama kweli ile simu ni ya kwake fresh.
Niambie ataniletea lini?
Ile
Sina hela yake, hela yake gani anataka yeye? Hela yake gani anataka yeye? Alinipa nimtunzie au?
kwa sababu tunamalizaje sasa? Wewe mwanangu kwa tunafanyaje sasa?
Oh, mimi nimesikia mwanangu. Mimi nakusikiliza wewe kwa sababu unajua wewe ndio kama vile msaada wangu juu. Sasa kwa hili mimi nishakutana naye, wewe ukiona kama vipi mimi nimalize naye mwenyewe. Umeona?
Hamna tunamaliza.
Ah, kama kuna makubaliano yote ambayo kwamba unaweza kuamini wewe kwa kuwa wewe ni mtu ambaye unafahamika. Wewe ni mtu maarufu. Mimi sijulikani mjini. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tafuta utaratibu kama kuna namna ya kuandikishana, kuna namna ya kufanya, wewe fanya, mimi nipate vitu vyangu. Huyo kachukua, mimi sina kwambia.
Kwa dadangu hapa tunafanyaje sasa? Kwa sababu sasa ishakuwa gumu. Kama vipi wewe nenda tu nyumbani, mimi nitajua jinsi ya kuongea naye. Au wewe sema tu
Nipe hela yangu ya usumbufu na kaniumiza ujue.
umeumia.
Kwa hiyo basi sasa sikia. Kwenye laki ngapi?
Pole sana, pole sana.
Kwenye 670,000 natoa 10,000. Akanunua akachukua penikio.
Wewe mbona umeng'ang'ania kwenye 600,000, kwenye 600,000, 600,000 ipi unayosemea wewe?
Wewe hatujaenda kwa guest na mimi. Hatujaenda guest na mimi.
Hivi utakuja kunikoa?
Hatujaenda na nini naona mimi?
Okay. Umesikia dada? Nisikilize mwanangu, hapo ushapata simu au si bwana? Wewe kama vipi wewe tembea. Mimi nitajua jinsi tena kumalizana naye.
Sasa nitembee niende wapi sasa?
Sasa huyu dada akashaumia hapo, ameumia, mambo yatakuwa mengi au si bwana?
Kaumia nini?
Wewe kama vipi wewe chimba hivi, nipite hivi, nipite hivi. Wewe ingia hivi. Sawa. Hapo ushapata haki yako.
Haki yangu bado sasa, bado 670,000. Hapo sio kuwachekea.
Sawa, hii tunaliongelea. Dadangu pole bwana. Pole.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa mimi afu tutawasiliana au inakuwaje?
Hapa sisi tutawasiliana mwanangu, usiwaze.
Ah.
Haki yako utaipata. Sasa dada yake umeumia? Dada.
Nimeumia nini na wewe? Mtoka hapa. Yaani wewe vitu vyangu mimi navitaka na ninakwendeni polisi. Kaondoka yule mbwa mwenzio. Wewe mbwa, mimi nataka vitu vyangu. Nani wewe? Nataka vitu vyangu.
Sasa dadangu, sasa tunaongea dadangu, nisikize.
Tunaongea nini? Nataka vitu vyangu.
Sasa tunalianiza wakati tunatakiwa tukae chini tuongee.
Hebu acha kunipaka.
Ah. Dada yake.
Vitu vyangu nitakudai wewe. Nataka vitu vyangu.
Sasa nisikize basi tuongee hapo, nisikize basi dadangu, hapa tunaongea tunayamaliza. Sasa vizuri, nisikize. Wewe kama vipi baadaye nitafute tuongee, ofisini kwangu tuongee. Umesikia? Sasa mbona unanuna sasa?
Niache bwana.
Bwana. Bwana, kesi ilikuwa ngumu sana. Kesi ilikuwa ngumu sana, nimeavagaa, nimechezea kipigo, lakini yote kwa yote kwa ajili ya kutafuta suluhu. Kazi zetu zingine hizi ni ngumu, ukishapata lawama tayari kesi ile polisi. Utaenda kujibu nini? Eh? Kwa ndugu zangu ndio hivyo. Usiache kusubscribe channel yetu ya Mabuti TV, subscribe, like, comment, share. Au sio bwana? Na bwana, mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Kesi imeisha, lakini kama vile haijaisha, mzigo wote nimebeba mimi. Bwana wa Chunya, bwana wa Marekani kashaondoka, nimebaki peke yangu. Dada yake yule